أكرم بفاطمة البتول وبعلها وبمن هما لمحمد سبطان. غصنان أصلهما بروضة أحمد لله در الأصل والغصنان. أكرم بطلحة والزبير وسعدهم وسعيدهم وبعابد الرحمن.
Akrim bi Fatima al-Batuli wa ba'liha, si utukufu ulioje huo wa Fatima al-Batul na mume wake. Wa biman huma li Muhammadin sibtani, na si utukufu ulioje huo kwa wale wawili ambao ni wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiarabu mjukuu wa mtoto wa kike anaitwa sibt, sibtun, na mjukuu wa mtoto wa kiume anaitwa hafid. Hafid ni mjukuu, ukisema hafid ni mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume, na ukisema sibt ni mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo utukufu mkubwa aliokuwa nao Fatima al-Batul na mume wake na watoto wawili wa Fatima na Ali ambao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghusnani, wao ni matawi mawili. Asluhuma, mashina yao, biraudhati Ahmad, ni katika bustani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lillahi darul asli wal ghusnani, pongezi, hongera kwa maziwa walionyonya kwa hii asli na kwa haya matawi mawili. Lillahi dar, hii ni hongera hutolewa. Dar manake ni maziwa. Kwa wale walionyonya maziwa hayo, hongera yake kwa ile asli na haya matawi. Akrim bi Talha, amemaliza watu hao. Hawa watu wawili hawa ndio walio maarufu katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wakadhani kwamba Fatima na Ali bin Abi Talib hawakuzaa isipokuwa watoto wawili. Wasawab, wamezaa watoto wanne, wawili wanaume na wawili wanawake, Al-Hasan wal-Husain na Zainab na Umm Kulthum. Zainab na Umm Kulthum, hawa wote ni watoto wa Ali bin Abi Talib ambaye amewazana Fatima radhiyallahu anhum. Lakini Ali bin Abi Talib ameoa wanawake wengine na akazaa takriban watoto 27. Kuna watoto 27 Ali bin Abi Talib, akiwemo Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya ambaye Muhammad bin Ali bin Abi Talib mama yake akitokana na kabila la Bani Hanifa huko sehemu za Al-Yamama, lakini alikuwa na watoto 27. Mkubwa wao ni Al-Hasan, kisha akafuatia Al-Hussein. Wamepishana mwaka mmoja. Baadhi ya watu wanaona kwamba wanafikiria kwamba ni mapacha, lakini si mapacha. Manaqib za Fatima radhiallahu ta'ala anha ni nyingi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba Fatima bad'atun minni, Fatima ni kipande cha nyama, ni sehemu kutoka kwangu mimi. Faman aghdhabaha aghdhabani, yoyote atakayemuudhi Fatima basi ameniudhi mimi. Hadithi katika Sahih al-Bukhari, wanaipokea ahli sunnah wal jamaa, hawana chuki na ahli al-bait. Ndio maana wakazipokea hadithi za aina hii katika vitabu vyao au vitabu vyetu vya ahli sunnah wal jamaa. Kadhalika Fatima ni sayyida nisa'i almu'minin au sayyida nisa'i hadhihi al-umma, yeye ni bibi mkubwa mtukufu kwa wanawake wa waumini au wanawake katika umma huu. Hadithi pia iko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim katika manaqib za Fatima. Na yeye alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoeleza, na watoto wake nao kadhalika ni mabwana wakubwa hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko juu ya mimbar, ikawa Hasan amepanda kwenye mimbari kwa ubavuni mwake hapa. Mtume akawa anawatazama watu, mara nyingine mara anamtazama Al-Hasan, Hasan bin Ali radhiallahu anhuma, kisha akawaambia, ibni hadha sayyidun, huyu mjukuu wangu huyu mnamuona huyu ni bwana mkubwa sana. Ibni hadha sayyidun, mjukuu wangu huyu ni sayyid. Wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimin, na Allah Laala itakuwa kwa tahqiqi vile vile, hakika Allah atasuluhisha kupitia yeye baina ya makundi mawili ya Waislamu. Huyu ni bwana mkubwa huyu Al-Hasan, mbele za watu alilifanya hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi hii katika Sahihu al-Bukhari ya kwamba Al-Hasan ni sayyid, ibni hadha sayyidun wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min al-muslimin. Fi hadithi sahihi. Na hili lilitokea baada ya mizozo iliyotafuna umma wa Kiislamu, na tangu alipouawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu na alipochukua mamlaka na uongozi Ali bin Abi Talib, ikawa daula ya Kiislamu haina amani tena. Mambo yanakwenda lakini kwa tabu, chuki, mapigano, mara watu wamepigana huku, mara kule, mara hivi, mpaka ikatokea Ali bin Abi Talib akauawa khalifatul muslimin. Huku kuna watu wa Sham na huku kuna watu Waislamu wengine wamejitenga, fitna kubwa, watu hawako pamoja. Sasa mwaka wa 41, mwaka 40 ameuawa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Nafasi yake akaishika, akairithi mwanawe mkubwa ambaye ni Al-Hasan. Kiasi cha miezi 6 mizozo ile akawa amerithi mizozo. Jeshi lipo, silaha zipo, wanaounga mkono wapo, na kule maadui wapo. Muawiya akajizatiti na watu wa Sham kwa Syria, Dimashq, ana jeshi kubwa. Hoja ya Muawiya ndio ile kwamba sisi Banu Umayya hatukubali mpaka Ali bin Abi Talib awasalimishe waliomuua ibn ammi yetu, tulipize kisasi. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Sisi hatukubali, hatukupi bai'a wewe Ali bin Abi Talib mpaka uwatoe tuwaue sisi, wamekimbilia huko kwako. Ali bin Abi Talib, kubalini kwanza, awaambia kubalini kwanza, mambo yatulie, tutawahukumu. Mimi siwajui hawa watu, lakini nyinyi kubalini kuwa mko chini ya taa. Na hii ilikuwa ndio sawa, na ndio maana Ali bin Abi Talib alikuwa katika sawabu katika jitihadi yake, walahu al-ajru au lahu ajran. Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu na watu wake hawakuwa katika sawabu katika jitihadi yao, wala hum al-ajr. Vita vikapiganwa kwa muda mrefu, pakatokea makundi, kundi la Khawarij. Sasa wakati wa Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, yeye alipolitazama lile jambo likawa halimridhishi, tutapigana mpaka lini? Jamani, tutapigana mpaka lini? Kwa hiyo akapeleka ujumbe kwa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu anhum kwamba tusimamishe vita na mimi niko tayari kukuachia nafasi hii, wewe ndio uwe khalifa, uwahukumu hao unaona kwamba wanastahili kuhukumiwa. Watu wakakutana, pakaandikwa mkataba na Al-Hasan akajiuzulu. Wale watu wa fitna wakatahayari, kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka aendelee, lakini ndani yake kuna dhaifu, kudhoofisha Uislamu. Jihadi hakuna tena, watu hawatoki kwenda fi sabilillah, kwenda kupigana Warumi au Mapeshia wapi, hawaendi tena watu, vita vimesimama. Jihad fi sabilillah imesimama, mipango hakuna tena, ni watu wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe na kuuana. Kwa hiyo baada ya kukubali sulhu, ikapita sulhu ikapita, na aliyesuluhisha alikuwa ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibni hadha sayyidun wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimin. Maneno yale yakatimia mwaka wa 41. Vitabu vyote vya tarikhi ya Kiislamu vikaandika kwamba mwaka wa 41 uliitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Waislamu wakaungana wakarudi kitu kimoja. Muawiya ndipo alipokuwa mtawala sasa, na vita au jihadi ikaendelea tena, dhawatu sawari, vita kwenda kupiga Kopros, ikawa watu sasa wanaelekea baharini sasa, wanavuka bahari ya Mediterania kuingia Europe. Na kuna nchi zilikombolewa katika wakati ule, zikatekwa zingine katika Uislamu. Miongoni mwa hizo ni Cyprus, ilipiganwa katika wakati wa Muawiya. Masahaba walikwenda na majahazi mpaka ule Ummu Haram binti Milhani alikuwemo, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Awwalu jaishin yaghzu fil bahri maghfurun lahu, jeshi la kwanza litakalopigana baharini limesamehewa madhambi. Aliliandaa alikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan, na yule mama pia alikuwemo, kina Abu Ayyub al-Ansari, wakaingia mpaka al-Qustantiniya, Uturuki, ikakombolewa. Na maana Abu Ayyub al-Ansari yule aliyempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, akampa nyumba yake akae, amefia Uturuki fi sabilillah wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo futuhati al-islamia zikawa zinaendelea sasa baada ya Waislamu kurudi kuwa pamoja. Na hii ndio maana ile kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kuna makundi mawili ya Waislamu wamepigana, fanyeni sulhu baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah, likifanya dhulma kundi moja dhidi ya kundi jingine, lipigeni mpaka lirudi katika amri ya Allah. Likirudi, faaslihu bainahuma bil'adl inna Allaha yuhibbul muqsitin, fanyeni sulhu baina yao kwa uadilifu, hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Kwa sababu gani? Innamal mu'minuna ikhwatun faaslihu baina akhawaykum, hakika si vingine Waislamu na waumini wote ni ndugu, basi fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu. Kwa hiyo kile alichokifanya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma ilikuwa ni kama tawili na tafsiri ya vitendo ya aya hii. Kwanza, uwezekano wa Waislamu kugombana upo, uwezekano wa Waislamu kupigana pia upo na kuuana. Hili ni jambo, ni amrun qadariyun kauniyun, hakuna anayeweza kulizuia. Na amri ya kusuluhisha ni amrun shar'iyyun, sawa, ni amri ya kisheria na ndani yake kuna ajr na kuna thawabu. Kwa hiyo akasuluhisha makundi makubwa mawili ya Waislamu, watu wakarudi kitu kimoja, ikawa amul jamaa. Ni katika manaqib ya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu anasema, siku moja mimi nimeona Mtume sallallahu alayhi wasallam wal Hasan ibn Ali ala atiqihi, na alikuwa Hasan ibn Ali kwenye mabega yake. Maana alikuwa na tabia kwenda kumrukia rukia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumdandia. Wakishamuona babu yao wanamrukia kwenye mgongo, akisujudu hivi tayari wamemdandia pale, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hainuki mpaka waondoke. Sasa wakati mwingine kwa juu ya mimbar aona wajukuu hawa waje, ateremka wafuata na wachukua, apanda nao juu ya mimbar sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa siku moja Al-Bara bin Azib amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, lakini Al-Hasan kamdandia mabegani. Mtume akamwambia Al-Bara bin Azib, Allahumma inni uhibbu fa ahibba, ewe Allah, mimi nampenda huyu mtoto, basi na wewe mpende. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi yao. Katika riwaya au hadithi nyingine, riwaya nyingine ya Imam Tirmidhi ni kwamba alikuwepo Al-Hasan wal-Husayn, walikuwa pamoja. Akasema, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ewe Allah, mimi nawapenda hawa watoto na wewe wapende. Kwa hiyo hizi zote ni fadhila na ni sifa njema. Manaqib ahlus sunnah wal jamaa wamezipokea kwa uaminifu kabisa, kwa riwaya madhubuti kabisa, wakaziingiza katika vitabu. Hii ni kuonyesha kwamba si kweli kwamba ahlus sunnah wal jamaa wanachuki na ahlul bait, wa ila manaqib za ahlul bait na riwaya zao zimo ndani ya vitabu vya ahlus sunnah wal jamaa.